Jamaa alikuwa anasema kwamba ati mimi nimeua watu Kerio Valley, nimeua. Kama hiyo ndio advice president anapata, then the president has got no advice at all. Kwa sababu Kerio Valley, what's happening in the North Rift ni kwamba jamii ziko na bunduki na wale wajumbe wamenunua, mjumbe wa pande hii amenunua wataka bunduki au wamenunua bunduki, wote wanapigana. Na wakati hizo jamii zinapigana, hata polisi hawezi enda hapo. Polisi hata akiua jangili kule Kerio Valley, polisi auwe jangili. That same day that police officer is dead. The number of police officers ambao wameuawa na majangili in Kerio Valley, police in uniform, wale wanajulikana, is a shame. Na hao viongozi wale wenyewe ambao wanatumia pesa ya CDF kununua bunduki, kununua risasi, kupatia majangili kuua watu. If a leader thinks that kuna kidnapping in Kerio Valley, huyo kiongozi yeye title ana misuse tu, it's not a leader at all. Na mimi kuna wakati niulizwa shida ya kule ni nini na watu wa media. And I gave the problem and I gave the solutions. Na mimi nashukuru Mheshimiwa Kindiki ameimplement it to the letter because what used to lack in that in the past was political goodwill. Sasa hizo wameweka pesa kule, wamepeana support, mambo yamerudi chini. If you don't understand the geography of this country, unasemaje kwamba Natembeya ameua watu Kerio Valley na akapelekwa Yala? Don't just talk because you have a mouth. So unaongea, unaongea mambo mingi ambayo haina maana. So saa hizi bila watoto wanachukuliwa kiuawa, unasema watoto hawako kidnap. Na jana kwa runinga mnaona wawili wamepatikana wamekufa. Sasa walijikidnap wakaenda wakajiua. Can we be a serious government? The serious people can do things seriously. Nao wale ambao walichukuliwa kule Embu, kule Nairobi, so kulingana na huyo jamaa Regional Commissioner wa Nairobi atakana kuuliza mambo ya kidnapping na mambo ya abduction. Hiyo ni kazi ya Regional Commissioner. Sio kazi ya Regional Commissioner hiyo. So the truth is this. There's something wrong in this country. Kuna watu wana abduct watoto, wanapotea na watoto, wanaenda wanaua watoto. And this thing must stop. And this one, the president cannot escape this one. Because the responsibility of protecting people's lives and their property squarely stops at his door. So na mimi nikiongea kama rais yako, maneno naambia rais mwenye anakuja kujibu is another fellow, hata ambaye kwake hawezi kufika huko sasa hivi.